CEO wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amezindua kampeni ya Bonge la Mpambanaji ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwawezesha wahudumu wa afya Tanzania kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha corona. Wakati akihojiwa na Power Breakfast ya Clouds FM TZ, Kusaga akasema anao wapambanaji wenzake ambao wako tayari kuungana na yeye, na miongoni mwa wapambanaji hao ni pamoja na Vodacom, Tigo na Diamond Platnumz, ambaye muda huo huo Kusaga alimpigia simu live na kuzungumza pamoja na Diamond katika kipindi cha Power Breakfast. Akiongea kwenye Power Breakfast, Diamond amesema kwanza nimpongeze CEO Kusaga kwa kuweka nguvu zake kwenye hilo. Sio kila mtu mwenye moyo huo. Diamond Platnumz alimpongeza sana CEO huyo wa Clouds Media kwa kuweka nguvu zake kwenye jangwa la kusaidia Watanzania wenzake. Lakini Diamond pia aliendelea kuongea akasema yeye kama yeye amesha weka mchango wake mwingi sana kusaidia kulipia familia zinazokwama kutokana na hili gonjwa la corona, kodi ya miezi mitatu kila familia. Lakini pia ameahidi kwamba atakuwa mkono, atakuwa bega kwa bega na huyu sio huyo wa Clouds Media kusaidia Watanzania wenzao. Baada ya kuzungumzia bonge la mpambanaji, CEO Kusaga alimtaka Diamond Platnumz achague wimbo wake ili uchezwe kwenye Power Breakfast. Kwa mara ya kwanza, yes, Diamond Platnumz ameombwa wimbo wake uchezwe katika kipindi hicho cha Power Breakfast. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz na pamoja na Clouds Media ni kati ya walikuwa na bifu la muda mrefu sana, na nyimbo zake Diamond Platnumz hazijapigwa katika redio hiyo ya Clouds kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeonyesha kama la ajabu, lakini kumbuke kwamba mwaka jana, kama sio mwaka jana basi mwaka huu mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, katika kipindi cha Wasafi Media na Wasafi TV, yes, ndugu yetu Joseph Kusaga alienda kule, na alipoenda kule alikuwa anahojiwa katika kipindi kile kilichokuwa inaendeshwa na mtangazaji Jonijo ambaye sasa hivi yuko EFM. Alimhoji Kusaga kuhusu jinsi gani nyimbo zake hazipigwi, nyimbo za Wasafi hazipigwi kule. Kusaga alisema yeye na Diamond hana shida yoyote, shida tu labda ni vijana ambao wako pale ofisini, lakini akasema yeye na Diamond wanawasiliana mara kwa mara, lakini pia yeye na Diamond Platnumz ni marafiki. Kwa hiyo kuombwa kwake wa Diamond kuomba leo Kusaga alivyoomba wimbo wa Diamond upigwe ni jambo ambalo halikushtua sana watu, kwa sababu watu wanajua kabisa Kusaga na Diamond ni watu ambao ni marafiki. Lakini Diamond alisema kwamba anaomba, alipendekeza upigwe wimbo wa msanii wake mpya ambaye anaitwa Official Zuchu. Lakini baadaye Joseph Kusaga alisisitiza kuwa ngoma ya Diamond ndiyo inatakiwa ipigwe, na Diamond Platnumz alichagua Yope Remix na ikapigwa kupitia Clouds FM Power Breakfast. Ni jambo ambalo limesisimua sana wanamzengo. Kwa mara ya kwanza wimbo wa Diamond Platnumz kupigwa katika, yes, Power Breakfast na katika kipindi cha nini cha katika redio hiyo ya Wasafi ya Clouds Media. Ikumbuke kwamba kutoka bifu lao lianze kati ya Wasafi Media Clouds Media pamoja na ya Diamond ya Wasafi TV, na nyimbo nyingi sana za Diamond au tuseme nyimbo zote hazijawahi kupigwa. Yes, ndugu mtazamaji, unaendelea kuangalia Bongo Connect. Ni mimi mtangazaji wako Golden Voice, na nilikuwa napenda kwamba ujitahidi kusubscribe na kushare na comment. Angalia kuna na ni maandishi fulani hivi mekundu ameandika subscribe, binya pale kwa mbele kuna alama ya kengele, minya ili upate habari pindi tu zitakaposikia. It's me Golden Voice once again. Thank you very much.